Pamoja sana.
Asante shehe.
Na bado tuko live kabisa, tunazungumza na mashabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Umepigaje? Hii inamaanisha nini kwanza? Hii inamaanisha nini hapa ulipoandika?
Hii ni rangi ya Yanga, hii rangi ya taifa hii. Maana ukiangalia rangi inayofanya vizuri kwenye nchi ni hii tu. Hawa wengine jua wametoka wapi, wanajiita Simba. Simba si wote wanakaa porini huko, wanawindwa, wanauawa huko ili wasije wakaua wanyama, wasije wakaua na binadamu. Lakini sisi tunaojua hao ni wa Simba, wamejitundika tu lile jina, hawana lolote. Ndio maana unaona kila siku tunajipigia wa Simba wa mjini, kila siku tunajipigia, tukiamka saa 8 usiku tunajipigia. Yaani hawa ni wepesi tu hawa, wanashangaa kwa nini mashabiki wa Yanga hawaji uwanjani, tukajaza huu uwanja peke yetu, hao wasiingie hawa makolo. Maana hawa ni wepesi tu, tushawazoea. Tumeenda Kirumba tumejipigia, tukaja hapa kwa Mkapa tumejipigia. Kwa hiyo tushawazoea hawa, tushawazoea.
Dakika 90 zitakazoamua hii leo. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga kwanza mmejipangaje?
Sisi kama mashabiki wa Yanga tumejipanga kupata ushindi. Japokuwa tunajua leo makolo watakuja kukamia angalau wapate hata sare, lakini nawaambia sare hawataipata. Ndio maana unaonaga wakitoa sare na Yanga ni kushangilia siku hiyo, baa zitauza, watu watakunywa, pilau zitapikwa. Hapo wametoa sare na Yanga, hapo watashangilia. Ndio maana nawaambia hivi, hii Yanga haiwezi kufungwa na mtu yoyote hapa Tanzania. Tutawaponda kama ngoma hapa kwa Mkapa. Na leo najua watamkamia Mayele. Lakini leo mimi mtu ambaye nina uhakika naye atafunga ni Azizi Ki, leo atafunga.
Azizi Ki.
Azizi Ki leo anafunga.
Bwana, klabu ya soka ya Simba imeonekana kushemeni sana katika takriban michezo 8 ambayo imeweza kumalizika, huku Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama wakiwa miamba kweli kweli na wakiwa miongoni mwa watu ambao wanaongoza safu ya ushambuliaji katika klabu ya soka ya Simba wa kuongozwa kwa kupachika mabao. Ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Fiston Kalala Mayele yuko chini, lakini Moses Phiri yuko juu yake akiwa na takriban magoli 4. Hamumuogopi Moses Phiri kwenye mchezo wa leo?
Moses Phiri ni mchezaji mzuri, lakini Moses Phiri hatumuogopi sisi.
Kwa nini?
Moses Phiri kwa wale mabeki wetu wa Yanga sijaona sehemu ambayo Moses Phiri na Chama watapita. Alafu ukiongelea huyo Chama, Chama kila siku
Subiri kwanza, beki yupi unataka kumzungumzia wewe?
wewe una Jobu na Yannick Bangala. Yannick Bangala anaweza kucheza zaidi ya namba 7 uwanjani. Una Yannick Bangala, una Dickson Job, una Kibwana Shomari tu. Kibwana Shomari anamkabaga Chama, Sakho, Kibu Denis. Wewe Chama kila siku anakutana na Yanga anafanyiwa sabu, anaomba yeye sabu, unaona anamfanyia hivi kocha. Wewe ndio kutuambia Chama. Kwa hiyo naambia mimi mtu ambaye namuwazia kwa Simba ni Moses Phiri, lakini Chama huwezi ukaniambia. Chama ni mtu wa kawaida, akikutana na vibonde watu wepesi wepesi kama De Agosto au ndio utaona Chama Chama, lakini Chama ni mchezaji wa kawaida. Yule angekuwa na uwezo angevaa medali kule alipokuwa Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda saizi ana medali. Huwezi ukaniambia Chama. Chama alienda kule akacheza hadi kwenye mazoezi anatokea benchi. Wewe ndio kuniambia Chama. Chama hana lolote bwana.
Kwa nini Moses Phiri? Kwa nini Moses Phiri?
Moses Phiri ni mchezaji mzuri. Yaani kwa hapa Tanzania akitoka forward, akitoka Mayele anaingia Azizi Ki. Anatoka Azizi Ki anaingia Moses Phiri. Moses Phiri yuko vizuri, ni mchezaji mzuri. Lakini asimtegemee Chama. Yaani pale Moses Phiri akitoka Chama, Phiri afungi tena, ameisha.
Kwa hiyo mnataka kuniambia leo Moses Phiri atashindwa kweli kupiga salute?
Hawezi hata siku moja. Sisi leo tunachojua Azizi Ki anaweka kamba moja, game limeisha.
Kana kaka, wanasema bwana, wao wanasema Phiri hakuna kitu. Niambie.
Hajamtambua vizuri. Hajamtambua vizuri.
Mpe mchanganulie Moses Phiri, mwambie Moses Phiri ni mtu wa namna gani?
Vizuri. Ashawahi kukosa goli yule?
Ngao ya Hisani.
Yaani katika michezo yote ambayo ameshiriki ameshakosa goli?
Ngao ya Hisani.
Eh?
Ngao ya Hisani.
Nimekuuliza.
Ngao ya Hisani alikosa goli.
Alikosa goli eh?
Alikosa.
Mara ngapi?
Mara zote alizopewa mipira na Chama alikosa.
Oe. Leo tutaona leo.
Au alifunga
Leo tutaona leo. Ana magoli mangapi mpaka sasa hivi?
4.
Manne. Mayele katika huu msimu ana magoli mangapi?
Katika huu msimu.
Katika yani katika hizi yani kukutana na timu kubwa kubwa nini eh? Si ndio? Kama kule Al Hilal tulikuwa tunategemea kwamba atafunga.
Tunaangalia umemfunga wakina nani? Hao ni wengine na hii ni Yanga. Wewe usitegemee Moses Phiri atakuja apite kwa Shomari Kibwana.
Basi sawa. Lakini nasema hivi.
Kibwana unamjua Kibwana shughuli yake, anamkabaga Sakho, anamkabaga Kibu Denis, anamkaba nani? Yaani wote unaowajua wachezaji wote wa Simba wale machachari, wote wanafanywaga sabu wanafunga.
Sawa sawa. Lakini leo hamtoboi, lakini leo hamtoboi leo.
Tushawazoea kwa mnasema hivyo hamtoboi.
Leo tunaua, lakini yani leo tunaua mapema tu. Leo tunaua mapema leo.
Tushawazoea. Tushawazoea.
Ah, una lolote anga una lolote.
Mwanza mlisema hatutoboi, tukawaponda. Tukaja hapa ngao ya Hisani tukasema mtaenda kulipa kisasi, hawa walitubahatisha msimu huu. Tuna sare.
Tukatoka sare.
Mayele alitetema pale na leo Mayele mtamkamia angalau mpate sare, lakini naambia sare hamtaipata. Leo anakuja kufunga Stefano Azizi Ki, amesajiliwa milioni 800. Si unajua Azizi Ki mlipeleka milioni 200 mkamkosa, tukaweka milioni 800.
Unajua sasa hivi Unajua sasa hivi kocha mwingine.
Mgunda tulicheza naye finali.
Sasa kocha si Azam.
Mgunda tulicheza naye finali.
Yule kocha mwingine yule. Yule kocha mwingine yule.
Sio kocha yule. Sio
Wewe tunamjua ni yule yule.
Nani yule?
kocha yule.
Nani?
Yule kocha wa mchongo yule.
Nani wa mchongo wapi?
Kocha wa mkopo aende kumlinganisha na Nabi.
Yupi? Sasa kwa taarifa yako sasa. Kocha wako sasa sijui ndio nani, sijui kocha wenu sijui ndio nani. Leo anaondoka leo.
Anaondoka anaenda.
Anaondoka leo, anatimuliwa. Yaani mnamtimua kabisa ni.
Ona.
Yaani sisi tumekuja kumfukuza hapa.
Hapa.
Umekuja kumfukuza huyo?
Tumekuja kumfukuza hapa.
Jamani, kamera mulika hapa, amevaa Sport Pesa.
Tumekuja kumfukuza.
Sport Pesa mdhamini wa Yanga huyo.
Sabuni.
Sasa suppose watu mdhamini?
Mdhamini wa Yanga.
Hiyo haijalishi.
Kwa nini jezi zenu hazinunuliki Embeti?
Hiyo haijalishi. Hiyo haijalishi.
Nunueni jezi zenu.
Hiyo haijalishi, angalia hapa sasa.
Naona hapa kinachotamba ni Sport Pesa.
Angalia hii hapa.
Achana na mikataba ya janja janja. Mikataba ya janja janja, yani ndio maana unaona kila mwana Simba amevaa Sport Pesa, Sport Pesa.
Hatubishani, si ndio? Hatubishani, si ndio? Unasikia? Unasikia?
Lakini nawaambia hivi, tushawazoea nyie. Ana mkituamsha saa 8 usiku twende kucheza na Simba, tukacheza bila viatu hamtoki.
Unajua bwana, mchezo dakika 90.
Mbona nyie wepesi nyie?
Sikia, mchezo dakika 90.
Mbona nyie wepesi?
Mchezo dakika 90 baba.
Unaikumbuka ngao ya hisani mara ya mwisho? Mara ya mwisho Inonga alitoka nafanyiwa hivi.
Tutafanya hivi. Tutafanya hivi.
Leo tutakuwa tunawaambia hivi.
Tutafanya hivi. Yaani wilaya hivi hakuna. Yaani leo wilaya hivi hakuna.
Hakuna ashafunga, kila kipa kamfunga hapa ligi kuu.
Nakwambia hivi, leo hatoki leo.
Kuna mchezaji aliyeifunga kila timu hapa Tanzania zaidi ya Mayele.
Leo hatoki leo. Wapo mwana kibao.
Oh, tetema.
Huyo hawezi kutetema.
Hii rangi unajua pa kuiogea.
Bani inatosha. Inatosha. Ngoja niwahi.
Shukrani sana viongozi wangu.
Poa poa.
Naam, bado tuko live kabisa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na nilichoambia tu mashabiki ni wengi kweli kweli, tunataka kwenda kufanya nao tu coverage stories za hapa na pale. Lakini kumbuka tu dakika 90 ndizo zitakazoamua katika mtanange huu wa Benjamin William Mkapa. Mchezo